Ajenda ya malengo ya maendeleo endelevu SDGs imejumuisha usawa wa kijinsia na uwezeshwaji wa wanawake kwa ngazi zote. Mkoani Iringa na Njombe, zaidi ya wanawake 103 wamejiunga pamoja katika kuhakikisha uchumi wa maisha yao unaimarika kwa kupitia viganja vya mikono yao. Maila Abel Magelanga ni miongoni mwa wanawake hao, na kwa leo Makutano TV imemchagua kuwa ndiye malkia wa siku ya mwanamke wa kijijini.
Kamwene.
Kamwene mnoge.
Chwano fuela, habari ya Kilolo?
Njema kabisa, karibu.
Asante sana.
Ana watoto watano. Mwaka 2008 asubuhi alipoamka akaona anakosa nguvu na kushindwa kutembea, na ndio ukawa mwanzo wa ulemavu huo wa miguu. Mume wake akamkimbia, na hapo tena nuru ikapotea na giza likaingia.
Unaitwa nani?
Naitwa Maila Abedi Magelanga
Na una umri gani hivi sasa?
na miaka 34.
Unaweza kutuambia historia yako kwa ufupi?
Hapa nilipo ni mlemavu, ni watoto watano.
Na ulemavu wako ulianza lini?
2008 mwezi wa 11 tarehe 17. Niliamka asubuhi, nilipotoka nje ya nyumba yangu nikasikia nakosa nguvu, kuna kitu kama kimeingilia kwenye mifupa, kwenye uti wa mgongo, nikakuta nakosa nguvu. Baada ya hapo nilichukuliwa nikapelekwa hospitali ya Kidabaga, nilazwa miezi miwili na nusu, hali yangu ikaendelea kuwa ni mbaya. Nilipelekwa Ipamba, nimekaa miezi 4 na nusu, hali yangu ikawa haina unafuu.
Wakati huo ulikuwa na watoto tayari wote watano.
Ndio.
Na hospitali walisema ni nini sababu?
Miguu ilielekea kwenye kuparalyze, haikufikia kwenye kuparalyze. Sasa kwa sababu nilikosa pesa, sikuendelea kutibiwa, ndugu wamekosa pesa, ikabidi wanirudishe nyumbani.
Shida iliyotokea kubwa ni nini kwenye miguu?
Basi miguu yangu iliendelea kuwa imekosa nguvu, ni mtu wa kunyanyuliwa ambaye sina uwezo wa kusimama. Nikaenda kupata ulemavu moja kwa moja mpaka sasa.
Pole sana.
Asante.
Na pengine familia yako ilichukuliaje jambo hili?
Kwa kweli upande wa babangu, upande wangu kama ndugu zangu mie, walikuwa wana uwezo wote kusema kwamba naweza kanichukua na kunipeleka sehemu yoyote. Mume wangu huyo baada ya kupata tatizo hili kwa kweli aliniacha. Mpaka sasa sina mawasiliano naye yoyote.
Alienda wapi?
Kwa kweli sijui.
Hujui.
Ndio.
Na alikuaga alipokuwa anaondoka?
Hapana.
Hapana.
Ndio.
Na wala hujasikia tetesi zozote kwamba yuko wapi?
Kwa kweli sijasikia na sina mawasiliano naye yoyote yale. Ndio.
Pole sana.
Asante.
Ulijisikiaje na ulipokeaje hali yako ya ulemavu, lakini pili ukapokeaje hali yako ya mume wako kukimbia?
Habari ya mume wangu hiyo kwa kweli niweza kuiacha kama ilivyo. Labda habari ya familia kwa kweli iliniumiza sana, sababu familia watoto wangu walikuwa wadogo sana. Nikaja kijiji hiki ambako huku ndio kulikuwa na wazazi wangu, mamangu na babangu. Babangu alishakufa.
Na ulileaje watoto sasa baadaye?
Kwa kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu sana. Ndugu, kwa sababu nilikuwa na watoto wengi, walishindwa. Sababu mimi naye ni mzigo, watoto nao ni wadogo, ni kama mzigo kweli, ilishindikana kabisa. Nikawa nasuka tu vikapu kabla sijafika kwenye kazi ya vikapu bomba.
Kipaji cha kusuka vikapu ulikigunduaje? Ulikigundua baada ya kupata ulemavu ama ulikuwa nacho tangu mwanzo?
Kipaji cha kusuka vikapu, mama zangu wakubwa walipokuwa wanasuka, isipokuwa mimi nilikuwa sina sana kipaji, nilikuwa najifunza funza tu. Isipokuwa baada ya kuja kukutana na kazi ya vikapu bomba, kweli imeweza kunisaidia.
Hapa umetaja mara mbili tatu vikapu bomba.
Ndio.
Hebu tuambie, hii imekuwaje mpaka umefika kwenye hivi vikapu vinavyoitwa bomba hapa? Tunaviona viko bomba kweli kweli.
Ilikuwa 2013 mwezi wa 11, nikasema na mimi naomba nijiunge na kazi ya vikapu bomba. Kwa kweli walinikubalia, wakasema mtakuja kuonana na bosi wetu ambaye anatusaidia. Kwa kweli namshukuru Mungu, walinipa kazi ya kusuka kikapu kimoja begi. Namshukuru Mungu nilisuka. Bosi wangu akakipenda sana.
Yaani ulitumia akili na nguvu zako zote.
Yaani alikipenda kwa kweli. Aliposema naomba kina mama mlete kikapu kizuri kwenye gari mle, kikaja kile kile ambacho nilianzia kazi ya vikapu bomba. Ndio maana napenda sana kuizungumzia hii kazi. Imenitoa kwenye wakati mgumu. Yaani kwa kweli nilikuwa kwenye wakati wa shida ambao hata chakula ilikuwa ni shida, mavazi ilikuwa ni shida, hata watoto wakiumwa, kweli nilikuwa kwenye wakati mgumu. Baada ya kuingia kwenye kazi ya vikapu bomba, kweli ndio maana mnaniona hapa naonekana kwa nani ni binadamu.
Hongera sana.
Asante.
Na unasuka vikapu kimoja kama hiki kwa siku ngapi?
Wiki moja.
Wiki moja.
Ndio.
Na unapata wapi malighafi ya kusukia kikapu?
Kwa kweli nikipata pesa naagiza, alafu ndo wananiletea. Ndio.
Mtu akikuuliza mafanikio ya Vikapu Bomba, unaweza kusemaje?
Kweli mimi binafsi nitasema Vikapu Bomba kweli kabisa, kweli ni Vikapu Bomba kwa sababu vimenisaidia na vimenitoa mbali. Kama hivi nilikuwa sina sehemu ya kukaa kule kwenye nyumba ya mamangu. Nilikuwa nakaa na mamangu na hao watoto wote watano chumba kimoja. Na watoto hapo hapo. Lakini leo mnaniona niko kwangu, nina amani zote, nimenunua maeneo mengi hapa kwangu.
Kumbe hapa kwako. Hongera, hongera sana.
Asante, asante sana.
Imekuwaje mpaka ukafanikiwa kujenga?
Yaani nilipojiunga na Vikapu Bomba, nilianza kuweka hela kidogo kidogo. Nikanunua kiwanja hiki. Nikaja hapa tukaandikishana, nikalipa pesa. Kweli namshukuru Mungu, bosi wangu alinisimamia kusema kwamba ngoja tufuatilie hati ya kiwanja. Namshukuru Mungu, bosi wangu naye alinisaidia kwa sehemu na mimi nikafanya kwa sehemu. Ndio.
Hongera sana. Nyumba yako ina vyumba vingapi?
Viwili na sebule.
Hongera sana. Kwa hiyo sasa unakaa na watoto wako hapa.
Asante. Nakaa na watoto wangu ndio.
Na nani anakusaidia sasa? Kwa mfano hapa kutoka kwenda kutafuta malighafi za vikapu, unaposhona na nini?
Kwa kweli napenda sana kumshukuru Mungu wa mbinguni. Yaani baada ya kufika kununua hiki kiwanja, nikatoka kwa mama nikaja kupanga. Nilipopanga nyumba iko hapo nyuma.
Ukawa unalipa kodi shilingi ngapi?
Shilingi 5,000 kila chumba.
5,000. Ilikuwa ni vyumba vingapi?
Nilichukua vyumba vitatu sababu na mamangu naye nilikuwa namlipia.
Kwa 15,000.
Nilikuwa nalipia 15,000 kwa mwezi.
Sawa.
Mungu alinisaidia kweli niweza kumpata mume mwema ambaye alikuwa ananinyanyua kutoka ndani, ananitoa hapa nje. Kweli ambaye ananisaidia kuleta hivi ninavyotengenezea vikapu. Analetea na ananisaidia kuchana, ananianikia, ikisha kauka, ananikusanyia, ananiwekea kwenye roba, naendelea na kazi. Ndio.
Pengine unafikiri kama si Vikapu Bomba sasa maisha yako yangekuwaje?
Kwa kweli, yani ningekuwa na maisha mabaya na watoto wangu, naamini kwamba tungekuwa tumeisha kufa kwa sababu hata ndugu alishanikataga. Sasa naamini kwamba isingekuwa kazi ya Vikapu Bomba, kweli ningekuwa nimesha kufa kwa kweli. Yaani ninaamini ni asilimia zote kwa sababu nilikuwa kwenye wakati mgumu, nilikuwa ni mtu wa machozi, nilikuwa ni mtu wa kulia. Yaani nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa nimeshakata tamaa.
Ilikuchukua muda gani kujenga?
Kujenga kweli ni mwaka, yani nilianza mwezi wa 5, mwezi wa 11 nilikuwa nimemaliza.
Ukawa umemaliza na kuhamia na watoto wako.
Ndio. Ndio.
Labda sasa pengine changamoto yako kubwa kwa sasa ni ipi?
Changamoto niliyo nayo, ndio nina baskeli, labda kama wakati mwingine nataka nitoke niende sehemu, ndio babangu ananisaidia. Na changamoto nyingine, labda kama amerudi watoto, hapo kweli nina changamoto kwa sababu nina mahitaji mengi ya kuhudumia watoto. Watoto wanahitaji kula, wanahitaji kuvaa, wanahitaji huduma zote. Sasa kwa mtu ambaye nimekaa, wakati mwingine huwa inakuwa kidogo kama ni ngumu. Ndio.
Na wito wako pengine kwa wanawake wengine ambao ni walemavu na wamekata tamaa, hawawezi kufanya chochote, na wengine sio walemavu, wamekutana tu na changamoto nyingi za kukimbiwa na wanaume na waume zao, wamesema hawawezi tena, wewe unawaambiaje?
Yaani nawaambia kina mama wasikate tamaa, wajipe moyo. Kazi ikipatikana wafanye, wajiunge na kazi za ujasiriamali. Mimi hapa nilipo ni mjasiriamali na ni mlemavu na ulemavu wenzangu nawatia moyo. Kweli wasikate tamaa.
Naitwa Catherine Richard Shembilu, ni mwanzilishi na msimamizi mkuu wa biashara ya kijamii inayoitwa Vikapu Bomba. Vikapu Bomba inafanya kazi na wanawake wa vijijini mkoa wa Iringa pamoja na mkoa wa Njombe. Na tunawawezesha kwa kupitia ususi wa vikapu ambao ni utamaduni wa miaka mingi kwa mkoa wa Iringa pamoja na Njombe. Tunawapa mafunzo ya kuweza kuboresha bidhaa zao, kuzipa thamani, lakini pia tunawasaidia kupata masoko ndani na nje ya nchi, na tunawawezesha kuweza kujipatia kipato kizuri ambacho kitawasaidia wao pamoja na familia zao. Tunafanya na wanawake 103 ambao wanafanya kila siku kazi, lakini pia tunao wanawake 155 ambao wanafanya tukipata kazi ambayo imetuelemea. Kwa hiyo tuna jumla ya wanawake 200 na kitu.
Na tofauti ya Vikapu Bomba na vikapu vingine vinavyopatikana katika mkoa wa Iringa ni nini?
Kwanza ubora, wanawake wa Vikapu Bomba wanajitahidi sana kufanya kazi nzuri nzuri sana. Vikapu vyao vinakuwa katika ubora wa hali ya juu, lakini pia ukinunua vikapu kutoka kwetu Vikapu Bomba unapata nafasi ya kumfahamu mama ambaye amesuka kikapu chako.
Ni manufaa gani wanayopata wanawake wa Vikapu Bomba na jamii inayowazunguka?
Kwa ujumla wake ni kwamba sasa hivi wanawake wa vijijini nao wanapata kazi kama kazi zingine, kwamba anajua kwa sasa hivi nina kazi yangu ambayo itaniingizia kipato, lakini pia kutokana na jinsi ambavyo walikuwa wanapata malipo zamani, sasa hivi walau kipato kimeongezeka kupitia kazi ya ususi wa vikapu. Na mwisho wa siku wanaweza kusaidia familia zao na kujikimu wao wenyewe.
Na pengine ukizungumzia kwenye swala la maslahi, ni namna gani unalinda maslahi ya hawa wanawake wa Vikapu Bomba?
Mtu akiona tu kikapu kama kikapu anaona kama kimetengenezwa tu kimeisha, lakini kina hatua ndefu. Kwa hiyo tunawaelimisha pia kina mama wao wenyewe waanze kuithamini kazi yao, alafu baada ya hapo waweze kutetea bei ambayo inaendana na kazi wanayofanya. Kwa hiyo tunawapa nafasi ya wao kuchangia kwenye maslahi ya bei za vikapu vyao.
Soko la uhakika likoje katika Vikapu Bomba?
Soko la uhakika kwa sasa hivi tunashukuru kwamba pamoja na sera ya serikali ya kuzuia mifuko ya plastiki nchini, sasa hivi watu wengi wameanza kupata elimu ya kutumia vikapu. Kwa hiyo soko tu la ndani limekuwa kubwa, lakini pia hata soko la nje limekuwa kubwa. Kwa hiyo tuna soko la ndani na la nje.
Unawezaje kukidhi soko ili watu wasikose vikapu?
Tunajitahidi kuendelea kupambana kuwawezesha wanawake wengine wengi ili tusiwe na wanawake 103 tu, tuweze kuongeza namba. Japo ni changamoto kubwa ambayo tunaipitia kwa sababu inabidi wawe na kiwango, wawe na ubora, na ili waweze kufikia ubora inabidi waelimishe ili waweze kusuka vizuri. Kwa hiyo tunajitahidi, lakini tunaamini kwa mkoa wa Iringa na Njombe ni utamaduni wao, kuna wakina mama wengi. Kwa hiyo kila siku tunajitahidi kupiga hatua ya kufikia wakina mama wengine.
Oktoba 15 ni siku ya mwanamke kijijini, na wewe umemchagua Maila.
Ndio.
Kwa nini?
Nimemchagua Maila kwa sababu kwangu mimi na kwa Vikapu Bomba nafikiri Maila ni mwanamke shujaa sana. Kama alivyoeleza mwenyewe kwamba wakati tunakutana mwaka 2013 alitambulishwa kwangu na viongozi, na hali ambayo nilimkuta nayo nyumbani kwao kwa kweli ilikuwa kidogo ya kusikitisha. Lakini katika wakati wote huu hakuna siku ambayo alikuwa ananiambia naomba hela. Kila nikija ananiambia naomba unisaidie nipate kazi, kama itawezekana naomba mimi nipate kazi kuliko wenzangu. Yaani kwamba anamaanisha nini? Wenzake wana uwezo wa kutoka kwenda shambani na kufanya shughuli zingine, lakini yeye yuko nyumbani. Kwa hiyo aliniomba kama natoa oda ya vikapu 50, basi kama wenzake watasuka viwili viwili, yeye asuke vinne ili aweze kupata kipato. Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuwa kinanipa moyo sana mimi kwamba angeweza kuniambia unajua kazi ni ngumu, siwezi kuendelea, naomba nisaidie, lakini yani yeye kila siku anasema dada Keti, naomba nisaidie nipate kazi zingine zaidi. Lakini pia ni mtu ambaye hana excuse, naomba nitumie neno la Kiingereza samahani, lakini ni mtu ambaye ukija amefanya kazi yake kwa wakati, ameifanya kwa umaridadi mkubwa, ukimpa marekebisho kwenye kazi yake anakusikiliza, na ukija unakuta kazi ameirekebisha vizuri. Kwa kweli Maila ni mwanamke shujaa sana, na ni mwanamke ambaye anathamini kipato anachokipata. Yaani akipata hela anaiwekeza. Mwingine asingeweza hata kufika hapa, angesema watu wanisaidie kujenga nyumba. Lakini nakumbuka kabisa, sikumbuki mwaka gani, lakini aliniambia dada, nataka kununua kiwanja, nina kiasi fulani cha fedha. Yaani niliguswa mpaka nikasema na sisi Vikapu Bomba lazima tutoe kiasi fulani ili ununue kiwanja. Kwa sababu aliona kwamba kuna umuhimu wa yeye kukaa kwenye nyumba yake. Nikisema niongee kuhusu Maila nitaongea mambo mengi, lakini Maila ni mwanamke shujaa sana na watu wengi wanatakiwa wajifunze kutoka kwake. Wanawake kama wanawake, lakini hata wanawake walemavu ambao wanapitia changamoto, nafikiri Maila ni mfano mzuri sana kwao kwamba kila kitu kinawezekana.
Na unafikiri kwa wanawake wengine ambao wanakata tamaa, na sio tu walioko kijijini, pengine walioko mjini hawawezi kufanya kitu kingine kwa sababu mbalimbali, zikiwemo za kutelekezwa, zikiwemo hizo za kuwa na ulemavu, una lipi la kusema?
Ndio. Kubwa nilonalo la kusema ni kwamba kwanza wamuombe Mungu, kwa sababu Mungu siku zote atawapa njia ya kutoka, lakini wakitokea wakaipata hiyo njia, akatokea mtu akawashika mkono, basi wajitahidi sana na wao wenyewe kuweza kujisaidia. Yaani kwamba mtu anapotokea akakushika mkono, basi na wewe unajitahidi uweze kujiinua zaidi.
Emmanuel Makonga, mwenyekiti wa kijiji, anasema kupitia Vikapu Bomba wanawake katika kijiji hicho sasa uchumi wao umekuwa.
Kikweli Vikapu Bomba vimewanufaisha kwa sababu wameweza kununua mifugo, kujenga pembejeo na kujimudu katika maisha yao kiujumla.
Unamzungumziaje mwanamke Maila?
Kikweli mwanamke Maila ni mwanamke ambaye ni mlemavu, lakini anajitihada sana kwenye shughuli za usukaji. Ni mwanamke ambaye hakati tamaa, anapambana sana.
Tumeona pia anayo changamoto ya miundombinu kwenye nyumba yake ambayo ameijenga yeye mwenyewe kupitia Vikapu Bomba. Na pengine ofisi yako ina mfuko wowote unaweza kusaidia Maila kupata miundombinu bora pale kwenye nyumba yake?
Kiukweli ofisi yangu kwa sasa hivi haina fedha zozote ambazo zinaweza zikamsaidia Maila, ila tu huwa zinapotokea hizi taasisi zinazotoa misaada huwa tunawaunganisha nao moja kwa moja ili waweze kumsaidia.
Changamoto nyingine ya Maila ni angetamani sana kuendelea kupata matibabu kwa sababu miguu yake inaonekana inakosa nguvu, lakini sio kwamba imepooza. Pengine mna mfuko wote ama mna namna yote ya kumuunganisha na halmashauri ili aweze kupata bima ili aweze kuendelea kupata matibabu?
Mpango huo upo, lakini kwa sababu nimeingia sio muda mrefu, nadhani bado tutafuatilia ili tumwezeshe Maila kuingia kwenye mfumo apate matibabu sahihi na apate zile bima za afya.
Wito wako pengine kwa wanawake ambao wamepata fursa kwenye Vikapu Bomba na wengine ambao wanatamani kuingia kwenye Vikapu Bomba?
Kwanza ni mshukuru dada Keti kwa kuwawezesha wanawake wa kijiji cha Luhindo na pia kijiji cha Lulanzi kuwasaidia kwa misaada mbalimbali tuseme na kupata maendeleo. Ila pia ningemuomba dada Keti kama kuna wanawake wengine ambao wanataka kuingia kwenye kikundi chake basi awaingize ili pia na waweze kuinua kipato katika maisha yao.
Mtazamaji wa Makutano TV, kwa sasa Maila anatamani kurudi hospitali na kuendelea kupata matibabu ya miguu yake, lakini changamoto ni fedha. Vile vile miundombinu inayozunguka nyumba yake ni changamoto kubwa katika kumwezesha Maila kuendelea na shughuli zake za kiuchumi. Tukutane wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa. Makutano TV, viatu vyetu ni habari. Mimi ni Tukuswiga Mwaisume.